Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasid min umuri al-muslimin. Allahumma qdi 'anna dayn wa aghnina min al-faqr innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil Qur'ani sadri واستعمل بالقرآن بدني وأطلق بالقرآن لساني ونور بالقرآن بصري وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. أحبتي في الله, tumefika katika aya watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anajadiliana nao, anafanya munadhara baina, yani malaika wanafanya majadiliano pamoja na watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Mulk, kullama ulqiya fiha, kadri pale ambapo wanapotupwa lile kundi la watu wa motoni, saalahum khazanatuha, watu wa motoni wanaulizwa na walinzi. Kullama ulqiya fiha faujun, kila linapotupwa pote katika moto wa Jahannam kundi, saalahum khazanatuha, saalahum khazanatuha, walinzi wa motoni wanawauliza, na si wengine ni malaika, wanawauliza alam yaatikum nadhir, nyinyi mbona mnaingia motoni wengi? Kwani waonyaji hawajaja kuoneni? Hawajakukatazeni mambo mliokuwa mkiyafanya kwa sio? Wale watu wa motoni watasema qalu bala, kwani ndio, qad jaana nadhir, wametujia waonyaji, lakini fakadhabna, tukawapinga, tukawakanusha, tukawakadhibisha. Waqulna, na tukasema kuambia mitume, watu wema, wacha Mungu, maulama, madaia. Qalu bala qad jana nadhir fakadhabna wa qulna, na tukasema ma nazzala Allahu min shay'in, Allah hajateremsha chochote. Ma nazzala Allahu min shay'in, Allah hajateremsha chochote. In antum, hamkuwa nyinyi, illa fi dhalalin mubin, isipokuwa katika upotovu. Nyinyi mnalingania kwa sababu mna njaa, nyinyi mnalingania kwa sababu maisha yamekupigeni chenga, lakini haya maneno mnayosema hayako kwa Mungu. Hebu shufu, yani maneno ya watu wa motoni haya wanakumbusha kuambia malaika, in antum illa fi dhalalin kabir. Kisha watu wa motoni wanasema sasa, waqalu law kunna, watasema law kunna nasma, lau sisi tungekuwa tunasikia, au naqilu ma, au tunayatia akilini yale tulikuwa tukisomewa tukiambiwa. Walau kunna nasma au naqilu ma kunna fi ashabi sair, leo sisi tusingelikuwa watu wa motoni. La ilaha illa Allah. Shuf, yani mtu haingii motoni isipokuwa ye mwenyewe anajua mimi nastahiki kuingia motoni. Allah, inna Allah laysa bidhallamin lilabid, Allah hamdhulumu mja yeyote. Binadamu mwenyewe ndo anaidhulumu nafsi yake. Angalia katika sura nyingine Allah anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha waqala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqaa yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatun adhabi ala alkafirin. Wasiqa alladhina kafaru, watachukuliwa wachungwe chungwe, wapelekwe wale ambao walikuwa nini wamekufuru, wapelekwe wapi? Ila jahannama zumara, katika moto wa jahannam kwa makundi. Hatta idha jauha futihat abwabuha, wakifika pale ndo milango inafunguliwa. Waqala lahum khazanatuha, wale malaika wa motoni walinzi waambie, alam yatikum rusulun minkum, hajakujilieni mitume miongoni mwenu, yatluna alaikum ayati rabbikum, akakusomeeni aya za Mola wenu. Watu wa motoni watasema qalu bala, wamekuja, walakin haqqat kalimatun adhabi ala alkafirin. Haya ndo mambo watu wa motoni watajuta. Na mimi nikwambie ndugu yangu Muislam, mzee wangu, kijana mwenzangu, ya man bidunia hushtaghal, ewe dunia yako ilikushughulisha, wagharrahu tulu al-amal, ukajidanganya utaishi muda mrefu kwa kuwa babu yako kafa miaka 120 na wewe utafika.
Wagharrahu tula al-amal. Faham almautu yati baghtatan ay fajwatan, mauti yanakuja haraka haraka. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndo sanduku la amali zako zote. Inna dunya abnai wal akhiratu abna, hii dunia tunaoishi na watoto wake na akhira vile vile na watoto wake. Fakunu min abnai al-akhirah, kuweni watoto wa akhira, wala takunu min abnai dunya, wala msiwe watoto wa kidunia. Ad-dunya yartahil, dunia hii inaondoka, mudbira, dunia inaondoka. Ad-dunya amalun bila hisab, duniani tunafanya sala ibadat lakini hatulipwi. Wal akhiratu hisabun bila amal, lakini akhira tutalipwa, kutakuwa hakuna vitendo vyema. Na wewe iko siku utaondoka, utayakumbuka haya ninayokuambia, haya ninayokukumbusha. Mwanadamu anaishi katika dunia fitra wajiza, anaishi katika muda mchache sana. Anatakikana na inatakikana kabisa mwanadamu ajiandalie vipi makazi yake ya kesho akhera. Ndio yule mwenye kujua kusema alisema, huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fandhur linafsika ayya dara takhtaru ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdhi ilaha wa in khalafta fannaru laysa lilibadi siwa alfirdausa in amilu fa in hafaw hafwatan farabbu ghaffaru. Huma mahallani, nyumba ni hizi mbili, la lilmar'i ghayruhuma, mwanadamu hana nyumba ya tatu, nyumba ni mbili, imma ila aljanna imma ila an-nar, imma tena peponi imma tena motoni. La lilmar'i ghayruhuma, mwanadamu hana choose. Fanzur linafsik, iangalie nafsi yako, baba yangu, mzee wangu, kaka yangu, mwanafunzi mwenzangu, aya dara takhtaru, nyumba gani unachagua? Leo hapa duniani tunaishi, kila mmoja anachukia kukaa kwenye nyumba ya matope, nyumba ya udongo. Mvua ikinyesha kwake kumeloana, anaogopa, anasikia uchungu. Na mbele ya akhera ukiishi nyumba ya matope itakuwaje ndugu yangu? Leo tu mtu kusali msikiti uliokuwa mbaya, unanuka, vyoo vichafu, haueleweki, vurugumashi, hataki atataka msikiti mswafi wenye kusafishwa, vyoo vyake viko standard, zulia zake akiweka kichwa anajisikia raha, watu watakimbilia wote. Niambie sasa akhera kule unachagua nyumba gani? Fandhur li nafsik, angalia nafsi yako. Aya dara takhtaru, nyumba gani unachagua? Addaru daru naimin, kuna nyumba ya neema, lakini nyumba ya neema haipatikani kwa kulala usiku, kwa kula mchana. Nyumba nzuri inapatikana kwa kukesha usiku, watu wamelala, wanasu niyamu, watu wamelala, we umeamka kuswali ukajinyima usingizi. Hiyo ndo nyumba utaji. Watu wanakula mchana wa siku za kawaida, wewe umefunga sunna, ndio utapata nyumba hiyo. Inna silata Allahi ghaliyan, bidhaa ya Allah ni ghali. Wa silata Allahi hiya aljanna, na bidhaa ya Allah ni pepo. Ndugu zangu, la lilmar'i ghayruhuma, hana mja zaidi ya nyumba hizo. Fandhur linafsik, basi shimeni jamani, angalia nafsi yako. Aya dara takhtaru, nyumba gani unachagua? Addaru daru naimin, kuna nyumba ya neema, na ni ya neema kweli, sio neema uongo, ni ya neema kweli. Mtume anasema nyumba hiyo, Allah katika hadithi al-Qudusi anasema a'adadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ma la ainun ra'at, jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio limewahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa binadamu janna ikoje. Mtume anasema lubnatu min dhahab wa lubnatu min fidda, pepo tufali dhahabu, ile bloki ni dhahabu na bloki nyingine ni fedha. Ndio maana masahaba walivyokuwa akisikia pepo yuko tayari apoteze kila kitu, lakini aingie peponi. Sisi hatujui thamani ya janna. Fikiria wanawake wake, wanawake wa peponi hawana hedhi, hawana nifasi. Kullama jamaat adat kama kanat, kila ukifanya naye lile jambo anarudi hali yake kama alivyo. Hebu niambie, kuna raha zilokuwa zikoje? Ndio yule mtu alioenda kwa Saidina Ali ibn Abi Talib akaambia Ali, laqad ishtaraitu daran faktub li aqda shirai albayt, nimenunua nyumba mimi, naomba uniandikie khati ya kumiliki nyumba, tunaita title deeds, ile waraka. Ali akachukua akaanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kisha akasema laqad ishtara mayitun, kanunua maiti, min mayitin, kwa maiti mwenziwe, daran, nyumba. La ilaha illa Allah, innaka mayitun wa innahu mayitun. Asema laqad ishtara mayitun min mayitin daran, maiti kanunua kwa maiti mwenziwe nyumba. Hadhihi dar, nyumba hiyo, laha hududun arbaa, ina mipaka minne. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, mpaka wa kwanza na kufa. Alhaddu thani yantahi ila alqabri, mpaka wa pili baada ya kufa utashushwa kwenye kaburi. Na hii si hadithi ya muhogo, utakufa kweli. Maana sunna ya dunia na maisha, watu wazaliwe, baada ya kuzaliwa wakue, wakishakuwa waishi, baada ya kuishi wafe, baada ya kufa wafufuliwe, baada ya kufufuliwa walipe peponi au motoni. Hayo utakimbia wapi? Lakini iko dawa mimi naijua, wewe ukimeza dawa hiyo utakuwa hufi abadan kabisa. Ukitaka dawa nitakutajia dawa iko kabisa, utakuwa hufi kabisa. Dawa gani? Usizaliwe wewe. Ili usife wewe, jaribu kuwa usizaliwe. Pigana vyovyote utakavyoweza, usizaliwe ndo utakuwa hufi. Lakini madamu umezaliwa, kifo kinakuhusu. Ndio yule mwenye kujua kusema akasema, kullu ibnu untha, kila alozaliwa na mwanamke, wa in talat salamatuhu yawman, hata umri wake urefuke, ala alati alhadbai maamulu, atabebwa katika jeneza. Fa idha hamalta ila alquburi janazatan, ukibeba jeneza kupeleka kaburini, fa'lam annaka ba'daha mahmulun, jua baada yake wewe utabebwa. Ndo akamwambia nyumba hiyo sasa mwisho wake ni kaburi. Yule bwana alivyopewa karatasi yake akamwambia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aradtu an taktuba li aqda shirai albayt, nimetaka mimi uniandikie khati ya kumiliki nyumba, umeniandikia aqda shirai almaqbara, khati ya kumiliki makaburi. Anta ahmak, wewe sahaba mkubwa, wewe kichao na wazimu. Anamwambia sahaba bwana Mtume, akamwambia, akamsomea maneno haya, akamwambia an-nafsu tajza an takuna faqiratun wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina nufusihi hiya al-kafafu wa in aba bijami'u ma fil kauni la takfiha. An-nafsu, nafsi, tajza, inaemewa, inashindwa, an takuna faqiratan, nafsi inachukia kuwa fakiri, fakiri wa mali, fakiri wa elimu, fakiri watoto, fakiri, fakiri. Nafsi yoyote inachukia kuwa fakiri. Walfaqru khairun min ghinan yutghiha, lakini ufakiri ni bora kuliko utajiri utakaokuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala. Wa ghina nufusihi hiya alkafafu wa in aba bijami'u ma fil kauni la takfiha. Ghina nufus, nafsi ikitosheka ni bora kuliko kupewa vitu vyote. Nafsi yako ikitosheka ni bora, utajiri wa nafsi ni bora. Laisa alghina an kasrati algharad, utajiri sio kumiliki vingi, walakina ghina ghina nafs, lakini utajiri wa uhakika ni utajiri wa kutosheka. Kisha kaendelea akasema, wa ghina nufusi hiya alkafafu wa in aba bijami'u ma fil kauni la takfiha. Kisha akasema, anasifu anasema, la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. La dara lilmar'i, hana nyumba mwanadamu, baada almauti yaskunuha, baada kuishi kufa kwenda kuishi, illa allati kana qabla mautin yabniha, isipokuwa nyumba ambayo kabla ya kifo kaijenga. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Nyumba hiyo akijenga kwa swala, kwa ibada, kwa ucha Mungu ataishi vizuri. Lakini nyumba hiyo akijenga kwa kusema uongo, kudanganya watu, nyumba hiyo akijenga kwa kutukana watu, nyumba hiyo akijenga kwa kusengenya, basi amekula hasara, bidhaa yake imekwenda mchomo. Kisha akasema, anasifu, anasema la tarkunanna minad dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha fa'mal lidari ghadir rizwanu khazinuha waljaru ahmada warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazzafaranu hashishun nabitun fiha. La tarkunanna, usiegemee sana mina dunia.
Katika dunia wama fiha, na matamtamu yake mazuri yake, Dunia sikudanganye. Falmautu, hakika kifo, la shakka yufnina wa yufniha, just round the corner, hayana shaka yatakuchukua yatakumaliza. Kama kifo kitakuja kikuchote kikuchukue, fa'mal lidari ghadin, fanya amali, fanya vitendo, lidari ghadin, kwa nyumba ya kesho. Ridhwanu khazinuha, nyumba hiyo mlinzi wake ni Ridhwan, malaika. Waljaru Ahmada, jirani yako ni Ahmad. Kusuru adhabun, jirani yako atakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie tuna ujirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusuru adhabun, na nisifu nyumba hiyo, anasema majumba yake ni ya dhahabu. Kusuru adhabun walmisku tinatuha, na ule mchanga wake ni miski. Yule bwana baada ya kusikia maneno haya akasema, nishuhudie anni tasaddaqtu lihadha albayt, mimi nimetoa sadaka nyumba hii, liubarika Allahu li, Allah nibariki nyumba nyingine, waliubaddila liyadaran ghaira, na nipe nyumba nyingine. Haya ni mazungumzo ya Sayyidina Ali. Na aya kule Allah anawauliza, wanasema qalu bala qad jaana nadhir, wametujia mitume, fakadhabna, tukawapinga, waqulna, na tukasema, ma nazzala Allahu min shay'in, Allah hajateremsha chochote, in antum, hamkuwa nyinyi, illa fi dhalali mubin, isipokuwa katika upotovu wa wazi. Allah anasema fa'tarafu bidhanbihim, hawa watu watakubali makosa yao, na mtu haingii motoni lazima akubali kosa lake, ajue kweli mimi nachomwa na haki kabisa, kama mashtaka mahakamani inavyosomwa. Fa'tarafu bidhanbihim, watakubali madhambi yao na makosa yao. Fasuhqan li ashabi sa'ir. Hapa kuna aya za mbele zinaendelea, lakini insha Allah tutakuja kuzungumza katika darsa qadim, in kana lil umri baqiya, ikiwa umri upo. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndio alionidhihirikia. Allahu a'lam wa ahkam, Allah ndio mjuzi na mwenye hikma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.